Michongo TV.
Eneo la mwisho ambalo limeulizwa, nimeandika hapa kuhusu udhaifu na press conference ya bunge, sio? Sasa hili jambo sio la kukurupuka kama tunafanyia hapa leo. Ni jambo ambalo tulilifikiria muda mrefu, na watu wangu wanakumbuka kwamba kuna wakati nilisema mimi kwamba mwaka huu tutafanya press conference yetu ofisini kwetu, na ni tulihisi tu kwamba kutokana na mazingira yenyewe huenda tusikaribishwe ndani ya bunge, na sisi operation zetu ndani ya bunge ni kwa kukaribishwa. Kama hatukaribishwa, hakuna mtu mwenye kadi. Mimi sina kadi, na watu wote hapa hawaingii bungeni mpaka mimi nipewe kadi. Kwa kama sikupewa kadi mimi siwezi kuingia, na kama siwezi kuingia ni vizuri tukafanya press conference hii pale ambapo tuna control yetu wenyewe. Kwa hiyo evidence mnapata nyinyi na sisi wenyewe tunarekodi vile vile. Kwa hiyo kesho msipotoa nyinyi katika taarifa, sisi tutatoa wenyewe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapa napata full control over the event. Napata full control over the event. Ukimtegemea mtu mwingine, hii control inapotea kabisa. Kwa hiyo kama tumefanikiwa mwaka huu, huenda hata mwakani tutafanya hapa hapa. Kwa hiyo mpazoezoee kidogo. Ile swali la dhaifu, tumetoa press release mara yangu ya kwanza nilipozungumza na media, na tulisema kwamba jamani, hili neno dhaifu, yani kwa tafsiri ya weakness, kwetu sisi ni common currency, ni neno la kawaida kabisa. Ukifanya evaluation ya systems, procedures, ukaona kwamba kuna matatizo, tunasema kwamba level ni dhaifu. Kama shule bana. Juzi kuna bwana mmoja akaniambia, mtu wa Kariakoo, kuna bwana mtoto akisoma shule unaandikiwa pale excellent, yani vizuri sana, au kama nikawa si mzuri sana vizuri, au wastani, au dhaifu, au dhaifu. Unakasirika ukiambiwa hivyo bwana? Ukasiriki. Kwa hiyo ni mazungumzo ambayo kwetu sisi ni vitu vya kawaida sana, tunavitumia kama uliona katika ripoti hii, tunavitumia na tutaendelea kuvitumia. Ndivyo nilivyosema mimi kwamba tutaendelea kutumia kwa sababu ni lugha ya kawaida katika utekelezaji wa kazi zetu. Kwa hiyo ndio jibu langu bwana. Sasa utekelezaji wa mapendekezo, unafikiri tatizo ni nini? Na nitakuwa abstract. Ukitaka kufuatilia utekelezaji, jambo la kwanza lazima uwe na database ya mapendekezo yenyewe, na useme pendekezo lilikuwa lipi, limetolewa kwa nani, siku gani. And then ukishakuwa na database ya hicho, uwe na ufuatiliaji, yani evaluation. Kwa hiyo unasema kila miezi mitatu nipate ripoti, haya mapendekezo yetu tuliyopeleka Wizara ya Maji. Katibu Mkuu Wizara ya Maji, toa ripoti kila miezi mitatu ili useme umefanya nini. Sasa Wizara ya Maji itasema kila miezi mitatu umefanya nini, na ile ukipewa jibu una update database yako. Kwa hiyo kila mara database yako ni current. Unajua tumefika hapa, tumefika hapa. Na mwisho wa mwaka unafanyika ukaguzi, sisi tunafanya evaluation tena. Tukifanya evaluation, wewe kama msimamizi unawasiliana tena na mkaguzi na kuangalia, je, yale majibu uliyopewa yanaendana na verification ya wakaguzi. Ukifanya namna hiyo utakuwa na uhakika kwamba unafanya follow up vizuri. Tatizo ni kwamba nafikiri hatuna database ya recommendation zetu na hatufanyi ufuatiliaji unaofaa. Na hili nafikiri si ufuatiliaji wa mapendekezo yetu tu, hata ukitazama mapendekezo ya Local Authorities Accounting Committee, mapendekezo ya PAC ambayo yao katika ripoti za bunge, utekelezaji wake ni huu huu vile vile, kwa sababu follow up ni weak. Kama follow up ni weak, utapata matatizo haya. Kwa hilo ndio kwa jibu langu. Tatizo solution ni database na mahusiano mazuri kati ya msimamizi na client, lakini vile vile mahusiano mazuri kati ya msimamizi na mkaguzi, ili baadaye kufanya uainishaji wa mapendekezo. Nafikiri nimejibu swali. Swali jingine lilikuwa la deni la taifa, kwa hiyo naruka kidogo. Deni la taifa, ukitazama ripoti yetu ukurasa namba 138, kuna utangulizi, kuna mchanganuo wa deni la serikali Na tumeona vile vile limeongezeka, kuna sababu za kuongezeka, na kwa kweli ukisoma au utapata ripoti kama deni ni himilivu au si himilivu. Kimsingi deni ni himilivu, kimsingi deni ni himilivu, na upimaji wake ni ule wa GDP to debt to GDP ratio ndio unatumika, debt to GDP ratio.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.